Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo na burudani, na kubwa tunaangazia ukubwa na uwezo na ufundi aliyokuwa nao kiungo wa klabu ya soka ya Simba Ivory Coast huyu Jean Charles Ahoua ambaye ameonekana akiendelea kuvunja na kuweka rekodi zake sawa ndani ya muda mfupi tu kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, akiwa na kikosi chake kipya cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club baada ya kusajiliwa kunako dirisha kubwa la usajili. Ivory Coast huyo Jean Charles Ahoua amezidi kung'aa ndani ya klabu ya soka ya Simba na Ligi Kuu Tanzania Bara kwa ujumla. Ahoua akiwa mchezaji amecheza michezo miwili pekee kunako Simba Sports Club Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na mpaka sasa tayari amefunga idadi ya goli moja dhidi ya Fountain Gate kwenye mchezo uliomalizika kwa idadi ya magoli 4-0 ambayo Simba Sports Club waliyapata. Na kama hiyo haitoshi, Jean Charles Ahoua ametoa pasi za mwisho tatu zilizochangia magoli, kwa kifupi nasema asisti, na kuna kutokana na makubwa aliyoyafanya ndani ya muda mfupi tu, kamati ya tuzo ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF ikampa tuzo ya kuwa mchezaji bora wa mwezi Agasti. Ahoua wakati anatua tu Simba Sports Club akafunga magoli mawili ya haraka haraka kwenye mchezo wa kirafiki. Dakika 14 na 16 pekee zilimtosha kwa Ahoua kuweka rekodi yake vizuri ya magoli katika mechi dhidi ya timu ya El Kana ambayo pia inajulikana kama Canal Sports Club au Suez Canal, mchezo ambao ulimalizika kwa idadi ya magoli 3-0, mchezo uliopigwa huko nchini Misri ambapo Simba iliweka kambi yake. Kiungo huyo kutoka Ivory Coast amejiunga na mnyama Simba Sports Club katika dirisha kubwa la usajili kama nilivyokujuza hapo awali. Makubwa yameendelea kufanywa na kiungo huyo na kuweka sawa rekodi zake na kuonyesha umuhimu wake wa kusajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Je, mtazamaji na mfuatiliaji wa Fumo 255 una lipi la kusema kuhusiana na sajili hizo ambazo kwa namna moja ama nyingine zimekuwa zikifanya vizuri ukilinganisha na msimu uliomalizika, na Simba Sports Club ikiendelea kuonyesha umwamba katika michezo yake miwili iliyocheza kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Vipi wachezaji wengine unawazungumziaje? Leonel Ateba na yeye naye ametikisa nyavu hivi karibuni katika mchezo wake wa kwanza tu kuingia na kuingia akatikisa nyavu na kuonyesha umuhimu mkubwa katika usajili wake. Yote hayo ni makubwa ambayo Simba Sports Club wachezaji wake wanaendelea kuyaonyesha, na tunaweza kusema huyu Jean Charles Ahoua ukimlinganisha na mchezaji Azizi Stefan Ki, lakini pia pamoja na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, unaweza kuona utofauti mkubwa, tofauti mkubwa kabisa. Simaanishi kwamba ni wachezaji wabaya, ni wachezaji wazuri, lakini kwa maana kwa mechi ambazo zimeshapigwa za ligi kuu mpaka sasa Jean Charles Ahoua ameongoza na ndio maana amepata tuzo ya mchezaji bora, ingawaje Young Africans haijapata mechi nyingi ukilinganisha na Simba Sports Club kunako ligi kuu, lakini wanasema dalili ya mvua ni mawingu, wacha inyeshe tuone panapovuja. Je, ujio wa Charles Ahoua mchezaji anaimbwa huyu, tuone utaleta mafanikio kwa kiasi gani. Hii ni Fumo 255, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu.